Nimeona uvivu kwenda na kurudi. Ah, shoga kitu kimetoka. Ah,
Shoga yangu mimi hata sili ugali.
kula kidogo tu.
Asante, mimi sili ugali mwenzako. Yaani mimi mwenzako ugali, yani nakula kwa nadra sana. Mimi vyakula vyangu ninavyokula ninavyovitaka mwenyewe. Vichipsi, vikuku, viaiai hivi, vindizi, pilau pilau nini, wali nazi ndo napenda mimi. Lakini ugali
Haya shoga yangu, mimi nakula tena, ninaula vizuri sana kwa sababu sio wanawake tunatakiwa tuwe na nguvu.
Kula. Wewe umesikia wapi?
Kuzaa naenda kuzaa mwanaume. Nafanya operation hivi hivi. Nakula shoga yangu. Haya maisha hayo sio sayari hii.
Yaani hiyo kali. Pia ndo kwanza naisikia. Mimi siwezi. Hello baby.
Mimi ndo narudi zangu, uko pande gani?
Haya, lakini mimi nimetoka kidogo.
Umeenda wapi sasa?
Kama kawaida nichukulie hapo chakula changu vikukukuku nini, mwambie akaushe yani.
Unataka na kidali?
Ndio, amkaushe yani asifanye mitepetepe mpaka ikasikia chef.
Sawa, hamna noma. Wewe unanielewa? Mimi niko vizuri.
Nataka kuku ndio, yani kuku amkaushe. Ehe, na chips yani chips weka na yai pia azikaushe.
Hiyo imeisha. Sasa nitamwachia nani hapa? Poa.
Oh, ah. Baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Huyo baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Haishi kuyumbayumba, anaringana yake nyumba. Haishi kuyumbayumba huyo, analingana yake nyumba kijogo. Licha ya yote hayo anambulia patupu. Patupu, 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 patupu. Dalali, dalali sele, dalali mpenda michele, dalali, dalali sele, dalali mtu wa misele.
Huyo kapata, yani mwambie shaka, yani shaka ondoa shaka.
Anataka chumba kizuri. Yes, sister du. Usimletee chumba cha kiza tena.
Kapata.
Na chipsi. Uweke kila kitu kasoro michanga tu, sawa?
Yani kwa mbali hapa namuona ndugu yangu, yani naona anajilingwasa.
Tengeneza, watengeneza hapo.
Hatari.
Sio mume wangu mimi. Utakuwa umemfananisha.
Naona andaliwa vidali nini, chips kavu nini, chips imedinda, hatari. Shemeji.
Hapana, sio mume wangu mimi.
Huku nusu unamuona hapa, naona unaandaliwa wewe, tomato nyingi kama hatari yani.
Haujamfananisha?
Ndugu yangu anaga mbambamba, ndugu yangu anajua kulea bwana, sio siri. Kulea tu hatari.
Haya ni makubwa, ni mapya. Ni mapya. Haya tutaviona. Basi wewe fanya uje. Fanya uje ili tumpigie yule sister du aelekeze iko chumba.
Basi sawa, yeye mwambie chumba kapata huyo, haina shida. Niambie ndugu yangu.
Usinipe mkono bwana. Wewe unalopoka lopoka tu, hujui, yaani unakurupuka tu.
Tatizo liko wapi ndugu yangu?
Bwana mambo yako dalali hadi kwenye kukurupuka kukurupuka tu.
Eh? Mimi nakuta hapo unaona unamwandalia mazaga shemeji. Mimi nilikuwa napiga shemeji au unataka kufanya surprise nini babu?
Oya, una uhakika au unalopoka lopoka tu?
Sasa mbona umenuna babu?
Ah, wewe unazingua bwana.
Usinune bwana, usinune ndugu yangu, usinune.
Ah, oya niache bwana. Yaani kila kitu udalali tu rafiki yangu. Wewe unajua mimi napeleka wapi hivyo viazi?
Kwa ndio umenuna ndugu yangu. Basi nisamee bwana mimi.
Ah, wewe mduanzi bwana.
Nisamee kwa hilo basi.
Ah.
Nisamee sana basi. Nisamee mimi. Maanake mimi sikujua kama unafanya surprise ndugu yangu. Nimeharibu mambo basi samahani.
Surprise ya nini? Surprise ya nini?
Si unampelekea mkeo? Au unampelekea nani?
Wewe bwana, fahamu madalali wengine nuksi wewe, yaani wewe nuksi wewe ujue. Wewe nuksi.
Kwani una wake wangapi ndugu yangu?
Sasa inakuhusu nini? Eh? Yeye inakuhusu nini?
Mimi nilivyokuona kule bwana si nini nikajua au unaongea na shemeji au unaongea na mtu mwingine.
Unakurupuka tu. Ah.
Basi nisamee mimi ndugu yangu, nisamee mimi.
Ah. Oya mwanangu nifanyie bwana hapa kashaingia kunguru hapa. Unajua kunguru akiona mzoga anabweka, anabweka kwa kwa. Ah, yaani wewe unaingia ingia tu hata hujui. Ah.
Sawa. Kwa hiyo mimi nimekuwa kunguru leo, nimekuwa kunguru.
Ah.
Mimi nimekuwa kunguru ndugu yangu.
Achana na mimi bwana. Ah, unaniharibia bwana. Ah.
Haya bwana, tutafanyaje sasa?
Ah, watu wengine nuksi.
Samee bure bwana mimi.
Ah.
Basi poa, tutawasiliana ndugu yangu.
Oya mwanangu da, huyu naye karibu ile kishenzi mwanangu da. Yaani damani mambo yake udalali rafiki yangu analupuka lupuka tu. Sasa tuna mambo yetu. Eti shemeji anajua anapelekewa nani hivi viazi. Kashaharibu tena. Ah. Ah.
Shoga.
Sikia mume wangu amefanya nini tena?
Kila siku anazua jipya. Hata sio kitu cha kuniumiza kichwa mwenzangu. Kaka. Nikianza ndo kama hivi najilia ugali wangu kutoka hapa nalala. Sina hata pressure. Kianza kufikiria wanaume miaka hii
Pasua kichwa.
mwanga akusubiri wewe. Bado maradhi ya pressure, sijui kisukari. Yaani kuna kila kitu, bado ajali za pikipiki na magari huko. Alafu tena mapenzi tena, aka mimi nakula ugali wangu kutoka hapa naenda zangu kulala, sina stress na mtu.
Wajisemea watu mapenzi unayatupa, unaokota tena.
Unaangalia maisha yako tu yanaendaje.
Hii?
Lisemwalo lipo. Karibu mume wangu.
Tatizo dalali. Ah.
Nipe basi. Si zangu.
Hizi zako hizi.
Sasa mbona unachelewa kunipa?
Hii?
Mume wangu leo.
Huyu naye yuko huku.
Alafu vimekaushwa. Mume wangu leo umekumbuka nini?
Eh?
Hivi vitu hujaninunulia siku nyingi.
Nimekununulia. Eh? Hii?
Vitamu hivi.
Vitamu.
Surprise gani hizi jamani? Tu chips. Oga una tu.
Aya, asante bwana. Ah, na mimi sinavyo nyumbani, itakuwa kama ninakupunja.
Hivyo utakula jioni.
Hii? Kwani huyu yuko huku?
Nani kwani? Wewe humjui?
Ah ah. Kuku huyo kaeka pilipili au?
Na vindimdimu kati ya vichumvi chumvi unaambiwa kumenoga hatari. Basi na mimi mume wangu wewe niweke nakula hivi. Nilikuwa namcheka huyo.
Ah?
Kumbe vitamu ndo mnafaidiki hivi.
Vitamu.
Vitamu hatari chips.
Ni vitamu kweli.
Tunanoga. Umeona raha yake.
Mume wangu umeshiba?
Shauri yako.
Shoga yangu, na tule kwa sababu hivi. Na umeagiza hivi vinini kama hivi tu. Si umeagiza hivi hivi.
Ndio.
Na basi tule. Itakuwa wewe una shida sana na mimi. Maana yake mimi nimeenda tu kununua vocha nikupigie, wewe ndo umenifuata kabisa. Sasa itakuwa yako wewe ni makubwa moyoni.
Ndio. Hey. Acha tu. Shoga yangu. Yaani kama nilivyokuambia kuhusu shemeji yako. Shemeji yako hujua ni mume wa mtu.
Ah.
Ndio.
Hujaniambia.
Sijakwambia? Basi ndio hivyo. Ni mume wa mtu.
Shoga yangu na hatari.
Kwa hiyo nimekaa nimetafakari ya mapenzi ya sirisiri yamenishinda. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza naye shemeji yako.
Ameniambia nataka atufunge ndoa ya kisirisiri. Sasa ndoa ya kisirisiri ndio ndoa gani?
Sasa ndoa ya kisirisiri ndoa gani unamaanisha nini sasa?
Mimi sitaki ndoa ya kisirisiri. Ndoa ya kisirisiri sawa sawa na ili penzi la siri tu. Kuna tofauti gani sasa hivi tulivyo na hiyo ndoa ya kisirisiri?
Shoga yangu acha ujinga, olewa. Olewa dada. Yaani ukifumaniwa sasa hivi utasema nini? Ukifumaniwa sasa hivi utasema nini? Lakini ukifumaniwa tayari ushakuwa kwenye ndoa dada, unatoa tu cheti chako cha ndoa. Hana cha kusema chochote shoga yangu nakwambia. Sasa wewe unaikataa hiyo ndoa wakati mwezio akiguswa tu anaenda kuolewa, utakuja ujute. Wewe unaikataa stara, inakujia hadi miguuni unaikataa. Shoga, mwanaume anavyokutunza siku hizi shoga yangu unapendeza hatari. Unakataa kuolewa. Wewe ulitakaje sasa?
Mimi mwenzangu nilimwambia ndoa ya kisirisiri sitaki, mwache mkeo. Yaani mimi ninavyotaka nibaki peke yangu bibi nifaidi penzi.
Shoga yangu hiyo roho mbaya sasa. Wewe ungekubali uachike mwezio aje aolewe? Wewe unaitafuta vita. Olewa, hakuna mwanaume anaweza kukaa na mke mmoja hivyo nakwambia. Dunia nzima inajua. Tena juzi tu hapa nilikuwa nasikiliza tafiti imefanyika huko. Hebu ile clip ninayo hapa. Kalagabao shoga yangu.
Karagabao Mzalamu amesema
Wewe upo kumbe.
naitaka hiyo klipu.
Inakuhusu nini wewe?
Nipe hiyo klipu bwana.
Hapa hamna clip inayokuhusu.
Na mimi
Hamna kitu kinachokuhusu hapa. Tena usiniharibie mada.
Lakini shoga yangu, wewe si ndio ulikuwa unasisitiza sasa hivi hapo wanaume waache tu wawe wake wawili wakubali kuolewa. Sasa hivi tena kwa mumeo unagairi.
Shoga yangu, hivi vitu vinawahusu wanaume wengine, sio mume wangu mimi.
ndo hapo.
Yaani hiyo ijulikane kabisa, sio mume wangu mimi. Wewe haya mambo yanakuhusu wewe, familia yangu, endelea na ratiba zako. Lakini huyu bwana anaingilia vitu ambavyo havimuhusu. Kwa nini?
Basi kama anaendelea na ratiba zake aendelee na hiyo klipu, kaa nayo.
Unamaanisha nini?
Wewe kaa nayo. Mimi nitajua.
Hivi una
Mimi siongei. Nataka nipe hiyo clip.
Cha usiku unamjua, Anko Pengo unamjua wewe. Haha! We JB Media House, salimie Madam Tiko, hii ni kwa niaba. We Mabilo One Take,